Baada ya kutangazwa msamaha wa Rais Magufuli kwa wafungwa 5533 wakati wa sherehe ya uhuru Jumatatu, baadhi ya wanufaika wa msamaha huo wameshaungana na familia zao na kuanza maisha mapya. Mmoja wao ni Mohammed Ndalim, mkazi wa kijiji cha Kitunda mkoani Lindi, ambaye anakiri kufundwa na magereza na yuko tayari kuwanufaisha wengine kwa ujuzi alionao. Mohamed Nyaulingo amekutana na Mohamed Ndalim aliyeingia gerezani mwaka 2000.
Sikia raha fresh sana, nilisikia vizuri sana.
Nimezungumza naye nyumbani kwao Kitunda. Anasema baada ya kurejea ameikuta familia yake ikiwa katika hali mbaya. Baba yake mzazi alikwisha iaga dunia na sasa amebakiwa na mama pekee. Kinachomtesa zaidi kwa sasa ni mabadiliko ya utandawazi, ambapo yeye hajui hata kutumia simu, ila anasema kwa sasa yeye na kilimo, kilimo na yeye. Ujuzi alioupata gerezani anaamini utaisaidia familia yake kujikwamua kiuchumi, ikiwemo kujenga makazi mapya, kwani yeye ndiyo kichwa cha familia kwa sasa.
Muda wote kazi, hakuna wewe muda unaopata wewe wa kukaa tu na kula mna, sababu sasa hivi ni masika, hali inakuwa ngumu. Nimepewa shamba pale nilime, sasa yani sina nguvu, ila mimi mwenyewe nitajitahidi, nitakuwa na jitihada ila nifanikiwe, sababu nimefika muda mzuri.
Mama mzazi wa Mohamed anasema pengo la kijana wake halikuzibwa na mtu yeyote licha ya kuwa na watoto wanne. Alikuwa msaada mkubwa katika familia, ikiwamo kujenga nyumba ambazo kwa sasa zilikwisha bomoka.
Anyidenga nyumba kukaya, denga nyumba nkumalila basi.
Tulikuwa wanne, mwenzetu mmoja ikawa kama ametutoka na tukutegemea kama tutakuja kumuona kwa miaka hii jinsi tulivyo navyo. Tunashukuru kwa kumuona sasa hivi.
Sikujua Samili ni binti wa miaka 19 ambaye ni mjomba wake na Mohamed Ndalim. Siku aliyozaliwa ndipo mjomba wake alifungwa miaka 30. Furaha yake ni kuiona sura ya mjomba na hiki ndicho alichomwandalia.
Niliposikia kwamba nilikuwa na mjomba wangu na amepata matatizo ya kufungwa gerezani, kikweli nijisikia vibaya sana. Surprise yetu ndio hivyo, tunamwandalia pale kama chakula cha asili ambacho alichokula zamani sana.
Nifurahi sana kwa hidi kaka, kwa maana hambi ibidi tuende tena maisha mapya.
Nimefika nyumbani kwa Mohamed Dadi ambaye kwa sasa ndugu jamaa na marafiki, furaha tele ndiyo imetawala. Sasa mama, wadogo zake pamoja na wajukuu wanamwandalia ugali wa mtama ambao yamkini ameumisi kwa muda mrefu sana. Kutoka hapa katika kijiji cha Kitunda mkoani Lindi, Mohamed Nyaulingo, AzamNews.